Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli.
Wapendwa watazamaji, wafuatiliaji wa channel yenu pendwa kabisa, channel Istiqama, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi. Allah ajalie mimi na mgeni tarajiwa tuwe miongoni mwao. Sema amin, sema amin, sema amin. Basi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika kipindi chenu kizuri mnachokipenda, Bustani ya Maarifa. Leo tutaarifishwa mengi kabisa ambayo yanaendana na maadili mema ya Muislamu na kitu gani ambacho anatakiwa ajipambe nacho ili aweze kuishi maisha mema hapa duniani na kesho akhera. Tutaishi na hadithi nne ambazo zitafafanuliwa vizuri kabisa na mgeni wetu tarajiwa, hadithi ambazo zimejaza ndani yake misingi ya adabu vile vile na misingi ya akhlaqi au adabu mbalimbali za Kiislamu. Mgeni wetu sio mwingine, ni kipenzi chetu mkubwa kama Sheikh wetu Hatim Al-Abdisalam. Assalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Rashid.
Vipi hali yako?
Salam, alhamdulillah.
Barakallahu fikum.
Allah ibarik fik.
Labda nitakupa fursa kuamkia ndugu zako wapendwa watazamaji
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu popote mlipo, na nashukuru Sheikh Rashid kunileta katika kipindi hichi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah tujalie uwepesi kufikisha mada ya leo inshallah.
nyumbani. Amin. Amin, amin. Na kuitikia kwa niaba ya watazamaji na kwa niaba yangu binafsi, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhui Alghali Ustadh Hatim, hakika bila shaka leo ulimwengu wa Kiislamu unapitia majanga na maafa mengi ambayo yamewaacha Waislamu waonekane kwamba lao wapo katika daraja duni kidogo, lakini pia ni jambo gani ambalo litaweza kuwarudisha Waislamu katika haki, hatimaye wasiokuwa Waislamu watutazame kwa heshima na taadhima na adabu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ni suala muhimu sana ulosema Sheikh Rashid.
Naam.
Kuna vitu viwili ni muhimu sana katika maisha ya Muislamu.
Ndio.
Kitu cha mwanzo ni dini yake.
Allahu Akbar.
Dini ya Muislamu ni wanavyosema kwa Kiarabu rasul mal, capital yake, ni milki yake.
Ndio, ndio, ndio.
Dunia hii hatuna kitu isipokuwa dini.
Allahu Akbar.
Na ukitizama watu wetu wa mwanzo kabla ya time ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa wanaishi Quraish, walikuwa hawana kitu wala hawathaminiwi mbele za umma zingine.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini nini kitu kilokuja kikawainua hawa watu ni dini ya Uislamu.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa hiyo tukipoteza dini ya Uislamu ni kamba ya mwisho iliyotubakia.
Subhanallah ta'ala.
Hayo.
Subhanallah, subhanallah.
Na kitu cha pili ni ilmu. Kama vile Mwenyezi Mungu alivyoshusha aya ya mwanzo ni Iqra, tupate kusoma, kujielimisha. Mwenyezi Mungu hakubali kabisa tumwabudu na si majahil
Allahu Akbar. Haabudi kwa ujinga.
kwa ujinga. Na sasa hivi ukitazama ulimwengu mzima unashindana na sisi katika ilmu.
Ilmu.
Sisi tumewashinda katika dini, lakini wao wametushinda katika ilmu.
Naam. Allahu Akbar.
Sasa tukitangulia sisi katika dini na ilmu, tutakuwa mbali sana, tutatawala ulimwengu mzima.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sheikh Rashid,
Naam, naam. Lakini kitu gani Sheikh Hatim ambacho hayo maneno ni mazuri sana ambayo umeyazungumza. Leo tuna haja kubwa sisi kama ni Waislamu wenyewe ambao tunaobeba Uislamu, dini ya haki anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu gani ambacho kitawatia wasiwasi zaidi wasiokuwa Waislamu ili tuhakikishe kwamba sisi tuna heshima zetu?
kitu kinawatia wasiwasi waliokuwa si Waislamu ni umoja na kupendana.
Allahu Akbar.
Leo mi daima nafananisha yani Uislamu kamili ni kama mnyama alikuwa na nguvu kweli, jabari, lakini kalala.
Allahu Akbar. Subhanallah Ta'ala.
Ukimwamsha halali tena, atakula kila kitu kilikuwa ulimwenguni.
Ndio.
Na Waislamu sio sisi tumelala, lakini mara nyingi hawa waliokuwa si Waislamu wanatuchokoza kwa mambo yalikuwa yanatumiza sana na yanatuleta umoja.
Naam.
Na nitakupa mifano miwili.
Tafadhali.
Kitu cha mwanzo, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Uchokozi. Naam.
Wao wanadhani kama hivyo wanatukera, lakini kweli wanatuamsha usingizini, kwa sababu Muislamu leo hata lokuwa hasali, hata lokuwa hafati nguzo za Kiislamu, hakubali kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Kabisa, alayhi salatu wassalam. Naam, naam, naam.
Ataanza kusali, ataanza atakuwa ana ghadhaba ya kumpigania Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumtetea.
Ndio. Kumtetea. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo wewe umetufanyia khidma kubwa sana kutuamsha usingizini ukimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam. Allahu akbar. Allah. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na kitu cha pili kilokuwa kinaamsha Waislamu ni alqadhiya alfalastiniya.
Allahu akbar.
Wao miaka wamejaribu sana kutulaza sisi, kutusahaulisha kadhia yetu alasasia, kadhia almahwariya Filistini.
Al-Quds. Al-Mahwariyya. Naam.
Lakini hizi siku zilizopita walivyojaribu kufanya ukhabithi Al-Quds katika Shara al-Sheikh Jarrah, watu walivuka mipaka ya nchi zao kwa miguu wanakwenda kupigana.
Ndio. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo hawa jamaa kusema kweli wanatutizama kwa jicho la kudharau, lakini sisi leo tuko 450 milioni.
Allahu akbar.
Hawa 450 milioni ni watu Waislamu wanaozungumza Kiarabu tu.
Allahu akbar.
Sijazungumzia Waislamu wote.
Dunia nzima
Waislamu dunia nzima wako 1.9 billion, takriban 2 billion.
takriban 2 billions.
Asa niambie hawa 2 billions wakiamka usingizini, wakifata nguzo za Kiislamu zinavyotakiwa,
Mashallah. Tutakuwa nani sisi? Tutakuwa nani sisi?
nchi gani, hebu niambie nchi gani duniani itaweza kusimama mbele yetu?
Hata siku moja, hata siku moja, hata siku moja. Hakuna shekh, hakuna shekh. Na ndio maana Sheikh Hatim Al-Abdisalam leo tuna mada muhimu sana, labda itakuwa ni mwamsho mwingine pamoja na hiyo ambayo umezungumza, ambayo itamwamsha Muislamu, itamrudisha katika maadili ambayo aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatima yake awe Muislamu safi, jambo ambalo hawalitaki hawa ambao wanaupiga Uislamu.
Naam. Alayhi salatu wasalam.
Tumesema katika mwanzo wa kipindi chetu kwamba tuna hadithi nne ambazo zitakusanya usuli au misingi ya tabia na adabu.
Naam.
Ya mwanzo kabisa, Sheikh Hatim, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yoyote yule ambaye atakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho au siku ya Kiyama, basi aseme yaliyo ya kheri au anyamaze kimya. Hii unaisomaje kwa mtazamo wako Sheikh Hatim Al-Abdisalam?
Kitu cha mwanzo kabla sijajibu ile swala Sheikh Rashid, nataka kuwaelimisha watu kama wengi wanadhani kama dini ya Uislamu ni ngumu, lakini dini yetu ni rahisi sana, na Mwenyezi Mungu kataja katika Qur'an kama hakutufanyia dini hii iwe ngumu.
Naam. Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Hata Quran, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr.
Naam, naam.
Naam.
Kwa hivyo wewe utazama katika hizi hadithi nne utautaja leo, ukizifata hizi zinakutosha wewe kuendesha maisha yako.
Na kujijenga na kujidhibiti katika Uislamu safi.
Naam.
Allahu akbar.
Na kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajulikana kwa jawami al-kalim, maana anasema maneno madogo lakini yana maana makubwa, na ndio maana watu wengi wanaweza kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qalla wa dalla. Naam.
Sasa tufikirie haya maneno aliyosema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut.
Au liyasmut. Naam.
Mara nyingi nauliza watu, haya meno tuliopewa na huu mfupa unautingisha haya meno, faida yake nini? Wengi jawabu wanajibu kama itusaidie kula, ukitaka kuzungumza na nini, lakini faida yake ya ukweli ni kulinda
Ndio. Ulimi.
ulimi.
Allahu akbar.
Na ndio maana ulimi ni hatari kweli, Sheikh Rashid.
Naam.
Leo nitakupa mifano miwili katika vita ya ulimwengu ya mwanzo na ya pili.
Tafadhali. Tafadhali. Vita ya kwanza ya dunia na vita ya pili ya dunia. Naam.
Kulikuwa kuna jamaa anaitwa Hitler. Ukiona picha zake labda hivi urefu wake kijitu kidogo, lakini alikuwa anatoa maneno, anaendesha majeshi, hawasikii hawaoni, kwa maneno kaweza kufanya ulimwengu mzima upigane.
Allahu akbar. Ndio. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa neno.
Kwa neno.
Subhanallah ta'ala, subhanallah.
Na ukirudi time ya jahilia walivyokuwa wanatunga mashairi, basi jamaa atakaa atatunga shairi kuwatukana kabila ya pili, miaka 10 wanapigana, Sheikh Rashid.
Kama sio 40. Subhanallah ta'ala. Naam.
Kwa hiyo unaona vipi maneno yana nguvu na yanakuingia moyoni na yanaingia ubongoni na yanabakia.
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Na analeta athari baada ya kuzungumzwa.
Sasa wewe unaweza ukawa una maisha mazuri, mimi na wewe Sheikh Rashid tunapendana nini, miaka tunajuana, naweza kakwambia neno moja tu kakukera ukanitoa kabisa moyoni.
Subhanallah ta'ala, sallallahu alaihi wasallam.
Na ndo mara nyingi katika ndoa inapotokea,
Subhanallah ta'ala.
watu wanasahau kama ukawa wewe ukisema kitu bila kufikiria huwezi kurejesha ile neno, likishatoka lishatoka.
Metoka. Ndio.
Sasa watu wengi wanadhani kukaa kimya manake we bwana huna shakhsia, huna personality, si msemaji, huchangamshi majlis, kikao.
Kikao, una haya dhaifu.
Lakini yule alokuwa kakaa kimya anachunga ulimi wake na anapata faida kuliko yule alikuwa msemaji, kwa sababu yeye anapata ilmu ya kusikia watu wote wanasema nini,
Allahu akbar. Subhanallah. Na anapata fursa ya kuyapima yanayosemwa.
na akija kusema kitu basi kayapima, kayatizama, kaona manufaa yake, anapata thawabu kwa yale maneno anayosema, ndio anasema.
Naam. Ndio maana wanasema fulani ulimi wake unamimina asali na hikma, kwa sababu anapima mambo.
Kuna watu nakutana nao Sheikh Rashid,
Tafadhali.
wanasema Waswahili hawana break.
Wanasema wengine redio ya mbao.
Manake hafikirii yale maneno, ule mdomo unatingishika kabla ubongo.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Na watu wengi kama, nitakupa mfano. Kuna jamaa na mtu wake, babake mtu mzima. Sasa siku hiyo kaingia huyo kijana, babake akamwambia, yake nataka unipeleke mazikoni. Yeye mtoto akamuuliza, nani kafa? Mzee wake akamwambia fulani kafa. Yule mtoto akamjibu, ah, simjui, sikupeleki.
Allahu akbar.
Tizama wewe hiyo jawabu. Haijahusu wewe unamjua humjui mtu aliyofariki.
Ni kutii amri ya mzazi.
Unafuata amri ya mzazi.
Naam.
Mara nyingine mtu nitakupa kisa kimenitokea mimi
Tafadhali.
katika haya misukosuko iliyotokea mwisho cyclone iliyopiga Omani ya Shaheen.
Ya Shahin kimbunga.
Bas mji wetu uliamua kwenda kusafisha baharini kuokota mataka yaliyotokea.
Ndio. Naam.
Tulikuwa watu 200. Basi mimi nikaenda mimi na mwanangu, nikavaa suruali yangu, kaptura na fulana na kofia na viatu vile mnaviita nini, ndara.
Allahu akbar. Ndara. Kanda mbili wanaita wengine.
Maana tuko baharini tunafanya kazi ya kuokota uchafu.
Ndio. Ndio.
Kapita jamaa anakimbia, anafanya mazoezi.
Ndio.
Huyu jamaa namjua, lakini hatuna maingiliano yani ya ukaribu yani.
Ndio.
Na miaka sikumuona wala hatukuulizana hali.
Ndio.
Alivoniona kasimama moja kwa moja kanijia, na nilikuwa na wenzangu yani.
Mbele za watu.
Akanambia, mbona umevaa nguo hivyo kama unakwenda chooni?
La ilaha illallah.
Mimi nikamtizama nikacheka. Nikamwambia ndo niko katika kazi yani. Basi alafu akaondoka. Alafu yeye alivoniambia haya maneno kanifananisha na watu kabila fulani.
Subhanallah ta'ala.
Vile kama kuwa na kundi fulani la watu yani ulivovaa unafanana na kundi la watu.
Unafanana na kundi fulani la watu.
Na wale watu waliokuwa wamekaa karibu yangu ni katika lile kundi alowataja, katika lile kabila alowataja.
Subhanallah ta'ala.
Mimi si vibaya sana.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Haikutosheka kakuumiza wewe, kaumiza na wengine pale.
Bas mimi yale maneno yameniumiza sana kwa sababu hatuna mazoea mimi na wewe. Na wewe huna haja kuniingilia katika maisha yangu mimi.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona? Kwa hivyo siku ya pili nikasema, nikakaa nafikiria nimwambie nisimwambie. Nikafikiria hii hadithi.
Akbar. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir.
Nikamtilia katika message, nikamtumia, nikampelekea.
Masha Allah, masha Allah.
Basi yeye moja kwa moja akanipigia simu. Akanipigia simu kataka kafahamu manake kama kafanya kosa.
Mimi sijataka kumadhirisha. Aliponipigia simu moja kwa moja nikafungua story zingine. Vipi fulani, ujambo, habari siku nyingi, vipi watoto nini? Nimefurahi sana kuona baharini nini. Basi mimi na haraka kidogo nikafunga simu.
Mashallah taala.
Sikumpa fursa yeye ahisi vibaya, aombe msamaha, kwa sababu sio shida yangu mimi yeye aombe msamaha.
Au aombe msamaha. Naam.
Shida yangu yeye asifanye hivyo mara pili kwa mtu mwingine. Mimi naweza katakabal,
Naam. Ndio.
mimi moyo wangu natahammal, sijamkasirikia, nampenda kilillahi na nimempa nasiha kilillahi, lakini mtu mwingine anaweza kukujibu akakosea adabu,
Kabisa. Ndio. Naam. Ndio. Na mkapigana hadharani.
mkapigana hadharani.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo mimi sikutaka yeye aniombe msamaha.
Naam, lakini message ikawa imefika.
Imefika.
Kwa sababu wakati Sheikh Hatim tuna hadithi nne, nataka zote hizi tuzifikishe leo ili mimi kwanza na watazamaji tupate kujijenga katika upande wa imani na adabu vile vile na misingi ya akhlaqi au tabia.
La. Inshallah.
Hadithi yetu ya pili Sheikh Hatim, min husni islam almar tarkuhu ma la yani. Katika uzuri wa Uislamu, uzuri wa Muislamu ni kwamba aache ile ambayo hayamhusu.
Mimi napenda sana hadithi hii.
Allahu akbar.
Taban hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote nazipenda, zinatufundisha akhlaq, zinatufundisha vipi kutaamal na watu wengine.
Naam. Ndio.
Hadithi hii naipenda sana kwa sababu sisi katika nchi ya Omani, na si kujisifu, tunafata hii hadithi toka siku tuliozaliwa mpaka tunakufa.
Allahu akbar. Ndio. Mashaallah taala.
Hatupendi kuingilia watu wengine katika maisha yao.
Allahu akbar.
Kama utaingilia maisha ya mtu, basi ujue unampa nasiha killahi, na usemaadhir mbele za watu.
Kama kisa chetu cha mwanzo kile ambacho mkitoa, jazakallahu khair.
Naam, naam, naam.
Naam, naam.
Lakini mara nyingi watu wanahisi wana haki kuingilia maisha yako kwa sababu yeye anakujua. Nitakupa mfano.
Tafadhali.
Sheikh Rashid, mimi naweza nikajenga nyumba, nikakualika, nikakwambia bwana tafadhal, mimi jenga nyumba mpya, njoo unywe chai ya usiku.
Ndio.
Wewe ukiingia tu, rangi gani umechagua hii? Mbona viti vimekaa hivi?
Milango.
Milango basi ungeniambia basi kama unataka kujenga nyumba, nikakwambia milango iko, milango mizuri. Hii milango gani ovyo?
Ungeni la ilaha.
Umedanganywa.
Naam.
Sasa mimi najiuliza swala, hal mimi nimekuomba rai yako? Mimi nimekualika kunywa chai, haja yako kunywa chai, basi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Pale nikikuuliza Sheikh Rashid, wewe unahisi rangi nilotia nzuri au si nzuri, au ningetia rangi nyingine? Pale tena wewe ukiwa Muislamu unanijibu, akhui Hatim, nahisi labda ungetia rangi nyingine. Hata vile wewe ukinitoa makosa unanitoa kistyle.
Naam. Kwa uslubu nzuri ambayo inakubalika.
Umeona hii Sheikh Hatim rangi nzuri, lakini nahisi ingekuwa ya manjano ingependeza zaidi, kama wewe unavyopendeza.
Naam.
Umeona?
Ndio.
Sasa hii ni mfano mtu alikuwa anakujua. Sasa balaa kubwa zaidi mtu alikuwa hakujui.
Subhanallah taala.
Na nitakupa kisa.
Tafadhali.
Mimi nilipata mtoto wangu mwanzo, nikakaa miaka 6 bila kupata uzazi, hajajalia.
Naam. Allah hajajalia.
Sasa siku hiyo amekwenda harusini Malka msikitini.
Malka.
Basi unajua wazee wote wamekaa, na mimi niko ndevu nyeupe nikaiko na wazee. Muhimu kuna mzee kakaa pale, unajua msikiti umejaa watu 500.
Ndio.
Sasa mzee ananiuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Hatim Al-Abdisalam. Akanambia una watoto? Nikamwambia na mtoto mmoja. Akaniambia ana miaka mingapi?
Duh, duh.
Nikamwambia ana miaka 6. Akanambia usio kuwa unamwogopa wewe, ulikuwa humogopi Mwenyezi Mungu,
Allahu akbar.
unabana uzazi, hujui haifai kidini, haijuzu.
Haijuzu.
Wewe na wewe umefuga ndevu, mtu wa dini, mafurudhu ujue mambo haya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Mimi kawaida yangu Sheikh Rashid, sipendi kubishana wala sipendi kujadiliana.
Naam. Ndio.
Kitu kikubwa nitafanya, nitacheka tu.
Sasa unaonaje Sheikh Hatim, ili tumhamasishe tumtamanishe mpendwa mtazamaji, twende katika mapumziko afu turudie hadithi yetu hii na kisa chako kizuri kabisa Sheikh.
Sawa inshallah, sawa inshallah, inshallah.
Tutatuia radhi Sheikh. Na wewe mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko yetu mafupi, lakini tutarudi, lakini pia baki na channel yako pendwa cha Istiqama. Tutarudi Sheikh Hatim ana mengi ya kuyamina hapa na kuyafikisha kwako ili upate kujua mengi kupitia bustani yako ya maarifa. Baki nasi, baki chako pendwa Istiqama.
Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Alosema Rasuli muadhama.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji, tunasema wapendwa kwa sababu tunakupendeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumerudi tena katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo kizuri, tukiwa na shekhe wetu mzuri Sheikh Hatim Al-Abdisalam. Salamu Sheikh, umetunawirisha Sheikh, karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair. Ahsant.
Labda utaendelea pale alipofikia katika kisa chetu cha katika aqdi qirani na mtu wetu,
Naam. Sasa huyu mzee alivyonikosea yani kwa maneno, mimi mmeona makamu yake, ni mtu mzima, umri wake, na mimi sipendi kubishana.
ndio umri wake, ndio.
Nikacheka nikamwambia inshallah wewe niombee dua.
Na
Umeona, naye kahamake kaondoka, kaniadhirisha mbele za watu walikuwa pale.
ndio. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Umeona?
Naam,
Lakini sasa kuna vitu viwili lazima tufahamu Sheikh Rashid.
tafadhali.
Kitu cha mwanzo ni kundi la mwanzo tulilozungumzia waliokuwa wanaingilia maisha ya watu, na kundi la pili ni Muislamu vipi
Aishi na vya watu.
Muislamu vipi ana, sijui unasema vipi kwa Kiswahili, vipi wajibu, ana react yani vipi?
Vipi aamiliane nao?
Wewe Muislamu unatakiwa usikasirike, usijibu, usibishane, usijadiliane. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama.
Qalu salama.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo hichi kitu nakizungumzia kinataka practice, kinataka tamrini.
Mtu ajizoeshe pole pole.
Unajizoesha kila siku pole pole, kwa sababu kuna watu wana maghadhaba,
Ndio, ndio, ndio. Vihasira.
mahasira, anaweza kakumuta umeona, akamkumuta mzee wa watu. Kwa hiyo mimi nasema mara nyingi watu waliokuwa na hasira wakitokea na kitu kama hicho, bora aondoke. Akiona tu mtu anamwanzia hivi, aondoke, ainuke aondoke.
Lakini hapo kama naona mbishaji mwenyewe ndio aliyeondoka katika kisa chetu.
Ndo hivyo, kwa sababu tizama Sheikh Rashid, sio rahisi awe kuna mtu anakosea adabu, anakuadhirisha mbele za watu, na wewe ukae umtizame umsikilize mpaka amalize.
Ikawa kheri. Naam. Allahu akbar, Allah.
Lakini Quraish walikuwa wanamkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anawasikiliza mpaka mwisho, alafu anawaambia haja yake.
Ndio. Na hapa labda kama utakuwa kwa sababu tunakwenda katika hadithi nyingine Sheikh Hatim ambayo inaambatana haya maneno ambayo unayoyasema sasa hivi.
Na
Hadithi yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipoijiwa na mmoja katika masahaba au mmoja katika watu na kumwambia ausili, ni usie ya Rasulullah.
alayhi salatu wassalam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka ana mengi ya kuyasema Sheikh Hatim.
Na
Anaweza kaa siku mbili anazungumza moja kwa moja bila kuacha, lakini akaacha nasaha zote, akamwambia la taghdab, usighadhibike, usiwe na hasira, la taghdab. Akararaha akthar min mara, akarudia zaidi ya mara, anamwambia usighadhibike, usighadhibike, usighadhibike. Hili pia unalisomaje Sheikh Hatim?
wallahi hili neno la mahasira katika nchi za uzungu wana clinic special za watu walikuwa na mahasira. Labda sisi huku Arabuni na nchi za Afrika hamna hizi clinic.
Ndio maana Sheikh Hatim, labda kama nitakuwa na unaniunga mkono, wanasema katika nchi za magharibi watake wasitake, hakuna nchi ambazo zinatumia dawa za wasiwasi kama wao.
Naam, wao wana kitu kinaitwa anger management. Yani vipi wewe uweze kuthibiti na control mahasira yako.
Kudhibiti. Allahu akbar.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ya amri yake akasema la taghdab, mara tatu akasema la taghdab.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na hivyo hivyo akasema ukiwa na mahasira ukawa umesimama kaa, ukawa umekaa simama, umeona, au lala, au ukawa na mahasira sana katawadha ukasali, yanaondoka mahasira.
Kaa chini. Ndio. Naam. Ndio, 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 ndio. Naam, naam. Katupa dawa.
Umeona? Na hii mambo ya mahasira inarejea hii vile vile katika ile hadithi ya mwanzo inayozungumzia Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut.
Naam, naam.
Usiseme kitu na wewe umekasirika, hasatan katika ndoa.
Naam. Ndiyo.
Unaweza kumwacha mke wako na wewe hujakusudia
Na Waswahili wasema hasira hasara.
hasara.
Naam, naam.
Naam. Kwa hiyo mimi visa vingi sana vimetokea na hasira, na mara nyingi naomba Mwenyezi Mungu anipe subra nipate kupituka mtihani wa kupata hasira.
Subhanallah ta'ala. Allahu akbar. Amin. Amin.
Siku moja nilikwenda dukani, basi nikapaki gari yangu katika parking inapotakiwa.
Alhamdulillah. Ndio.
Basi kuna gari ni gari kubwa pickup, imepaki vibaya na kuna mtu ndani, hakuniona, karudi akaniingilia katika, kagonga gari yangu katika mlango wa passenger, na alhamdulillah alikuwa hamna mtu kakaa, ni mimi peke yangu.
Ndio. Ndio. Akagonga gari yako. Subhanallah.
Basi ule mlango mzima umeingia ndani. Mimi niliposhuka katika gari, kitu cha mwanzo nimemuuliza, salamat, umeumia?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Alikuwa kijana mashallah, ana nguvu zake.
Ndio.
Akaniambia la, sikuumia. Nikamwambia, nikatoa simu yangu nikasema basi tutapiga simu polisi wapate kuamua.
Suluhisho.
Yeye akaniambia usiwapigie simu polisi. Mimi nikamwambia la, manake hii gari sio yangu na lazima mambo ya insurance na nini, rasmiyat kumaliza nini maudhui.
Rasmiyat. Ndio. Naam.
Akanishika rohoni, akanikaba, akanibana.
Allah akbar.
Na yeye mashallah kijana mrefu yani na ana nguvu zake, akanibana shingo.
Ndio.
Sasa yani katika ubongo wangu mambo mengi yanatokea. Kuna shetani bilisi,
Subhanallah. Yanzaghu bainahum.
na kuna yani imani Mwenyezi Mungu alionipa nipate kuwa nisimuumize huyo kijana, kwa sababu mimi miaka zaidi ya 20 Sheikh Rashid nimefanya mazoezi ya kupigana taekwondo, karate, kung fu, kila kitu.
Taekwondo. Mashallah taala.
Nikasema nikaja kumpiga huyu kijana,
Mashekhe, mmesikia, ana miaka 20, kung fu yupo, taekwondo yupo. Ehe, tujipange.
nikasema nitakuja kumuumiza huyu kijana, nimharibie maisha yake, nimvunje pua, mimi niingie jela, niharibu maisha ya watoto wangu, niharibu dini yangu.
Umlize mamake.
Yani hasira kweli mimi katika ile time nitampija hasira, yani nitakuwa na furaha sana, ile hasira itapotea, nitakuwa nishatoa ile hasira yangu.
Mengi. Ndio.
Lakini baada ya ile hasira nitafaidika nini?
Naam.
Sina faida.
Kabisa.
Na alhamdulillah Sheikh Rashid, na naambia wengi watazamaji wafanye haya mazoezi, kwa sababu haya mazoezi yanakusaidia kubana hasira.
La taghdab.
Mtu aliyokuwa na hasira aende afanye mazoezi haya, aiwa, yataondosha mahasira kabisa, kwa sababu wewe utakuwa una nguvu ya kuwaumiza wengine, lakini wewe unachagua usiwaumize.
Ya kung fu, taekwondo. Allahu akbar.
Ni choice yako.
Allahu akbar.
Tofauti vile wewe yeye kakushinda nguvu, wewe huna muradi, yani huwezi kuji defend.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifu man yamliku nafsahu inda alghadab, alhalim, yule mwenye uvumilivu ndiye ambaye anaweza kumiliki nafsi yake wakati wa ghadhabu.
Naam. Naam. Nikamwambia kosani yako niachie tuzungumze. Akaniachia, nikamwambia nini mushkila yako, kwa nini hutaki nipige simu polisi? Akaniambia mimi sina license na gari yangu ime expire ile mulkia zaidi ya miaka 10.
Mulkia, bima wanaita. Allahu akbar.
Kwa hiyo wakija polisi yeye anaweza katiwa ndani. Nikamwambia mwanangu, nikahisi mimi sasa hivi lazima nimpe ile nasiha, na mimi labda mara mbili ya umri yake. Nikamwambia ya bunai, mwanangu, ungeniambia kutoka mwanzo kama hii ndio shida yako, isingekuwa kuna haja kupiga polisi, tungefahamiana.
Ya bunai, mwanangu, Tungestiriana.
Lakini njia uliotumia wewe kwa nguvu mingekuumiza sana. Ingekuwa na mahasira, ningekuvunja mkono, ningekuvunja mbavu, ningekuvunja pua, ningeweza kukuua. Umeona? Kwa hiyo hiyo sio njia ya kutumia na watu.
Kutumia.
Wewe hujanipa heshima mimi, wewe umenigonga, wewe umenikosea, mimi kuja kukuuliza hali kama umeumia, nimekupa heshima wewe, lakini wewe hujanipa heshima kwa sababu ya mahasira yako.
Naam. Ndiyo. Allahu akbar.
Na daima ukawa kijana unakuwa na mahasira, ukishafika miaka 40 unapoa.
Mapaparo wanasema. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kama umefika miaka 40 na bado una mahasira,
Rudia mahesabu yako.
nenda uzunguni katika zile clinic tulizozungumzia.
Subhanallah. Safi kabisa Sheikh. Labda unataka kuongezea kitu katika upande wa ghadhabu?
Upande wa ghadhabu nataka kuongezea, kama leo ukienda maktab al-ifta, kesi chungu nzima ya watu walioacha wake zao kwa sababu ya hasira. Kwa hiyo usiachie hasira ikufikishe hadi ya kuacha mke wako au kavunja ndoa.
Au kuvunja ndoa na kuyatimisha watoto wako.
Na hasira inakuwa mbaya zaidi ikipituka maneno ikawa inafika katika kupiga.
Allahu akbar. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, la yafriku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa radiya bi akhar.
Kitu kingine nataka kusema kabla hatujahamia hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hasira, lakini katika dini ya Mwenyezi Mungu.
Naam. La yaghdabu illa lillah. Allahu akbar.
Katika maisha ya dunia nzima hamna kitu kinamfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam awe na hasira, lakini ikiingilia kitu kinahusu dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini ya Mwenyezi Mungu, basi anakuwa na hasira.
Mwenyezi Mungu. Allahu akbar.
Na vipi hasira yake? Katika vita.
Naam, naam.
Hata wale makafir wanamkosea Mwenyezi Mungu, ana hasira Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hasira yake anaitoa katika vita.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini pia hapa kuna mulahadha adhima jiddan, Ustadh Hatim.
Naam.
Yani pamoja na hasira zake, lakini hizo hasira zilikuwa zimejengeka kwa misingi ya dini.
Naam.
Ndio maana akasema sallallahu alaihi wasallam, wa idha qataltum fa ahsinu alqatla, na mtapoua, yani mtu kama atatosheka na jambia moja au upanga mmoja ukammaliza, asianze kumchomosha kwa kuwa yeye ni adui.
Naam. Alayhi salatu wasallam. Naam. Naam. Naam.
Wa idha dhabahtum fa ahsinu adh-dhabh, hata mnapochinja fanyeni uzuri katika kuchinja. Maana hata visani vyake Sheikh Hatim nakumbuka, nafikiri alikuwa anavidhibiti katika amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kweli, naam. Bila shaka. Na katika stories za sahaba nadhani alikuwa Saidina Ali katika vita alipokuwa anapigana na mmoja mkafiri, alafu yule mkafiri akamtukana Saidina Ali.
Ndio.
Saidina Ali akaachia panga akaondoka. Alipoulizwa kwa nini, akasema kwa sababu mwanzo nilikuwa napigana mimi fi sabilillah, lakini alivyonitukana kanikera mimi,
Allahu akbar. Nikaogopa nisije nika.
nikaogopa nisiwe napigana kwa sababu ya ghadhabu yangu mimi, hasira yangu, sio kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Tizama uadilifu,
Tizama watu hawa waliokubali Uislamu kama walivyo.
walikuwa wamefika mbali, walikuwa wamefika mbali.
Allahu akbar, Allah. Twende katika hadithi yetu ya mwisho ili tupate kuwapa faida kubwa kabisa, kujipa nafsi zetu faida na vile vile ndugu zetu wapendwa kabisa watazamaji.
Naam.
Hadithi yetu ya nne na ya mwisho katika kipindi cha leo ambayo imebeba vile vile misingi ya adabu na tabia njema, akhi ghali, akhi Hatim, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi, na mnakupenda kwa ajili ya Allah Sheikh Hatim na vile vile wapendwa watazamaji.
Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi.
La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi, haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile ambacho anapendelea nafsi yake au anapenda katika nafsi yake.
Naam. Nitakuhadithia story imenitokea, na daima mimi nasema mtu ukitaka kufuata hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiulize mwenyewe ukawa peke yako, wewe unaweza ukafanya haya maneno ulaamrishwa katika hii hadithi au huwezi?
Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo lazima ujijaribu kila mara, utizame nyoyo yako inakubali haikubali, hal ni maneno tu unayasoma au ni amal unaifanya, eh?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Allahu akbar.
Na mapenzi haiwi kwa watu waliokuwa unajua tu, inakuwa kwa watu wote, unajua, huwajui, Waislamu, si Waislamu, yoyote unampenda.
Ndiyo. Madhali ni Waislamu. Ndiyo.
Siku moja nimekwenda kutia petroli. Sasa unajua, nimefungua dirisha, akaja yule kijana akaniambia ngapi, kabera 5,000, akatia. Sasa nilipokuja kumlipa kapeleleza mimi vaa mimi pete, mimi nimeona napenda kuvaa mapete.
Naam, naam, naam.
Akawa anaitizama ile pete, akaniambia hii pete nzuri sana, kongapi umeinunua na wapi umeinunua?
Mashallah.
Mimi ikawa sikumjibu, nikafanya hivi,
Chukua zawadi yako.
tafadhali. Yeye akaniambia la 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 la, mimi nikamwambia la, mimi hairudi, ikishatoka hairudi. Akastaajabu, maanake yeye akaniuliza swala tu, lakini kwangu mimi kuonesha mapenzi yangu kwake si kwa maneno, sio kwa kumjulisha wapi nauza nini, kwa sababu najua labda yeye hana uwezo, labda hana gari, labda hatopata kama hii iliyokuwa imemrusha roho.
Ndio, ndio. Na ameipenda.
Na mimi sina mushkila kuachia kitu chochote duniani, chochote nilikuwa yani nacho
Kilillahi.
kilillah. Na leo napiga mfano Sheikh Rashid, sisi Waislamu au si Waislamu, ukiingia kaburini unachukua kitu?
Tafadhali. Hamna kitu.
Wewe umevaa kanzu nzuri, unaichukua na wewe?
Naam. Hapana.
Unajua katika nchi za Latin America wanazika kama sisi, lakini wanatia ndani ya boksi. Yule mtu anakuja kuzikwa anavalishwa suti mpya ya ughali
Kama anaenda kuoa vile.
na saa yake Rolex na pete zake na vitu vyake vya thamani vinatiwa ndani.
Subhanallah.
Sheikh Rashid anavichukua, vinaenda popote.
Hapana. Hapana.
Unajua kitu gani kinatokea? Siku ya pili jamaa zake usiku wanakuja kuchimbua, kutoa saa, kutoa pete.
Kuchimbua kaburi.
Kwa hiyo kama sisi hivi vitu hatutochukua na sisi, kwa nini tuviweke na sisi?
Naam, naam. Naam.
Unakaa nacho, ukiona kuna mtu anakipenda kuliko wewe,
Naam.
tawakkal ala Allah, wala usiogope, mpe.
Mpe, mzawadie. Ndio.
Na kuna kitu nataka kukuambia Sheikh Rashid.
Tafadhali, tafadhali.
Tukawa tayari sisi duniani kuachia vitu vizuri tulikuwa tunavyo, basi tutakuwa tayari kuenda mbele ya safari.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini madam tumeshikilia hivi vitu dunia, hatuwezi kuachia hivi vitu, tunaona uchungu, basi hatuko tayari kwenda.
Dunia. Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah.
Ndio maana Muislamu lazim leo akiambiwa bana safari ishafika, basi tayari asema he wallah twende.
Allahu akbar.
Mtume saa sallam alivyokuja Malakul Maut kumuuliza, kumwomba idhni, maanake al-anbiya wanaomba idhni kabla kuchukuliwa roho, unataka kubaki au unataka kuondoka?
Allahumma salli. Naam. Naam. Allahu akbar.
Kajibu nini? Bali rafiqul a'la,
Allahu akbar, Allahu akbar. Marafiki wa juu.
mimi niko tayari, mimi niko tayari kuondoka basi.
Allahu akbar, Allah. Hii ni dunia.
Mimi si kwa nini nitaka hapa duniani?
Naam.
Haya mambo umeona Sheikh Rashid, kama ipete ikishakaa baada ya miaka 10 inakuwa nyeusi,
Hilo jiwe lake hilo.
labda itakuwa haina thamani.
Ndio, ndio.
Umeona, yatakutokana na mambo mapya kuliko hii.
Na nzuri zaidi, design nzuri.
Kwa hiyo mimi nalinang'ania hili kitu au hichi kitu hakina faida.
Ambacho sio cha kudumu.
Leo nikishafika miaka 90, siha yangu mbaya, taabani nini, pete itanifaa kitu gani?
Hata siku moja, sio tiba. Sheikh Hatim, kwa nini hadithi nne hizi umezizungumza leo unapozungumzia tukuje katika mtiririko ila kama labda katika hadithi yetu ya mwisho na nyongeza yote, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Labda hapa nimekumbuka hadithi ya Mtume na samahani Sheikh Hatim, khairu nasi anfa'uhum linnasi.
Naam. Naam.
Labda pia
Na khairu nasi anfa'uhum linnas ni tarjama wadhiha katika ile aya Mtume Mwenyezi Mungu, aya wadhiha Mwenyezi Mungu aliyoitaja mara nyingi, alladhina amanu wa amilu salihat.
Mwenyezi. Naam, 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 naam.
Unaamini Mwenyezi Mungu alafu unafanya mema.
Mema.
Sasa kufanya mema hujifanyii wewe, unawafanyia wengine, unawapa manufaa watu wengine.
Allahu akbar. Ndio, ndio. Allahu akbar.
Na Muislamu kuonesha mapenzi kwa wengine inakuja kwa njia nyingi, kwa kalima tayyiba, kwa amal salih, kwa khidma, kwa zawadi, tahadu tahabu, ukampa mtu zawadi bila kutarajia, unampenda.
Ndio, ndio, ndio. Ndio. Allah. Bila shak, bila shak. Ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana unaweza ukafanya kuonesha mapenzi kwa wenzio, na katika mapenzi makubwa sana ni kuepusha watu shari yako.
Allahu akbar. Aha, almuslimu Muslimuna min lisanihi wa yadihi.
Man salima nnasu Man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi.
Lisanihi wa yadihi. Allahu akbar.
Watu wakiwa wako katika amani na ulimi wako na mkono wako, basi wao unawapenda sana na umewafanyia khidma kubwa.
Na wewe ni Muislamu wa haki.
Naam. Naam.
Allahu akbar. Sasa kwa nini hadithi nne zile? Maanake unaona kama umezichagua hadithi hizi kimakini sana, akhi Hatim.
Mimi kusema kweli hizi hadithi nne nimezisikia kwako wewe.
Naam. Aha.
Taban nimezisikia zamani skuli nilivyosoma vitabu, lakini tulipokwenda Afrika pamoja ukawa na muhadhara wewe ukazisoma hizi hadithi nne, nikakaa nazifikiria sana kama hizi hadithi nne ukazifata basi zinakutosha.
Ndiyo. Ndiyo. Allahu akbar. Allahu akbar.
Zinakutosha na inatosha yani umma ya Uislamu kuendelea wakifata hivi vitu vinne tu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tukija katika hadithi ya kwanza kabisa Sheikh Hatim, kurudi kwa haraka haraka kwa sababu tufanye labda wasema ufupisho na wazungu mnasema conclusion.
Naam.
Hadithi ya kwanza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hapo unadhibiti kiungo gani ambacho Muislamu atakiwa akidhibiti Sheikh Hatim?
Hadithi hii nataka mimi leo watu wafuatie hii hadithi katika mitandao, katika social media, kwa sababu watu wanadhani kuzungumza ni maneno tu kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe, lakini wewe ukikaa nyumbani mbele ya kompyuta au katika simu yako unatukana watu wengine na unaingilia maisha yao, wewe hufuati hii hadithi.
Ndiyo. Ina maana hapa kama unataka kusema kwamba mtu kupitia hadithi hii, vijana hasa, labda leo tunaweza kuelekeza maeneo hata katika duat ambao leo wametumia mimbari zao visivyo, Sheikh Hatim, katika
Naam. Vijana hasatan. Naam. Naam, watu walikuwa, mimi daima nasema kama watu walikuwa kawaida, walikuwa hawajasoma, wakifanya makosa Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu ujahili, eh?
Ndio. Ndio. Naam.
Lakini watu walikuwa wamesoma, maalim, masheikh, madai, wakafanya makosa ya kipumbavu ya kutukanana katika minbar, basi hapo wana dhambi kubwa sana.
Anaisimama Sheikh Hatim katika mimbari, anasimama kwa niaba ya nani?
Naam.
Na nani alianzisha sunna ya mimbari?
Manake Mtume SAW sallam ndo alianzisha sunna ya minbar, na Mtume SAW sallam katika minbar hajasema isipokuwa qala Allah qala Rasul. Hajasema yule Hatim nene, huyu hajui kutoa khutba, huyu bwana madhhab fulani ni msimfate.
Ndio. Bid'a.
Hiyo sio kazi ya minbar.
Allahu akbar.
Kama wewe una kitu umekiona katika ndugu yako, funga safari, mfatie nyumbani, kunywa chai naye, mwambie ndugu yangu, akhui, nimeona kadha kadha kadha, nisameh, lakini nakupenda na kumbia li maslaha yako.
Au kundi la watu, nyie katika akida yenu mnasema 1 2 3, tuelimisheni, tufateni.
Naam.
Kwa nini mnaitakidi itikadi kama hizi?
Naam.
Kwa nini msiofate usimame katika mimbar ili mjibizane hivi? Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut.
Au liyasmut.
Hadithi yetu ya pili, Sheikh Hatim, tumesema min husni islam mar. Hapa kama Mtume anaelekeza maneno yake katika kumuonesha ni nani Muislamu aliko bora, Muislamu ambaye ana cheo kikubwa kabisa. Min husni islam mar, katika uzuri wa Muislamu tarkuhu ma la yaanihi.
Unajua Sheikh Rashid, tukipoteza time nyingi sana kushughulika mambo ya watu wengine, saa ngapi tutashughulika mambo yetu sisi yatatufikisha peponi?
Allahu akbar. Unataka kutuambia kuna watu wameshughulika na ya wenzao mpaka wamesahau nafsi zao.
Unashughulika ya wenzio. Mimi leo Sheikh Rashid, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi.
Ndio. Wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun.
Leo mimi nataka mimi niingie peponi mwanzo, alafu ndo watu wote pia wataingia.
Allahu akbar. Ndio.
Lakini mimi nikishughulika kwa watu wengine, time gani mimi nitakuwa nayo kuingia peponi?
Tukirudi katika pointi ile Sheikh Hatim, yani kuna baadhi ya watu ambao wanasimama katika mimbari au wahadhiri wameshughulika kufungua vitabu, maisha yao yote wameyamaliza katika kuthibitisha kwamba wengine ni watu wa motoni na kuthibitisha kwamba wao ni wa peponi peke yao.
Naam.
Hili pia Sheikh Hatim labda utalizungumza.
Kuna mambo mawili.
Naam. Tutakwenda katika samahani sana katika mapumziko mafupi, naona tumepewa ishara ya kwenda katika mapumziko, tutarudi inshallah. Samahani sana, samahani sana, samahani.
Sawa sawa, hamna tabu.
Mpendwa mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuja kuhitimisha kipindi chetu kizuri tukiwa na Sheikh wetu mzuri Sheikh Hatim. Baki hapo, baki na channel yetu pendwa ya Istiqama. Turudi baada kidogo inshallah.
Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma. Kwa sheria za dini Islama, Qur'ani na Sunna kuzisoma, alosema Rasuli muadhama.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji katika sehemu yetu ya mwisho. Nasikitika sana kwamba ni sehemu yetu ya mwisho kwa sababu kipindi nimeona kimetamu tamu, pata faida iliyokuwa kubwa kupitia kinywa tahara cha Sheikh wetu Hatim Al-Abdisalam. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda tuendelee pale tulipofikia inshallah.
Naam, nilikuwa tunazungumzia watu waliokuwa wanasoma mavitabu, wanajaribu kuthibitisha kama watu wengine wako motoni.
Ndio.
Kuna vitu viwili Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Kitu cha mwanzo, hamna mtu ana dhamana kama yeye yuko peponi na wengine wako motoni.
Hana hiyo. Naam.
Hii ni Mwenyezi Mungu tu ndo ana dhamana hiyo.
Bila shaka.
Kwa hiyo wewe pia ulikuwa unatafuta katika makosa ya watu wengine, wewe pia hujui kama utaingia peponi au motoni.
Allahu akbar. Naam, naam.
Kitu cha pili, ile time wewe unaopoteza kuwakosoa watu wengine, ilmu ngapi ilikuwa itawapa manufaa Waislamu ungefanya?
Aha, pahala pa hiyo elimu ambayo inakusumbua wewe. Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeona?
Naam.
Alafu naongeza kitu cha tatu, wapi ile aya inayozungumzia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu.
Tafadhali. Tafarraqu.
Wewe Muislamu lazima maisha yako yote ushughulike vipi hawa Waislamu kuwaleta pamoja, sio sisi na wao,
Kwa aha,
sisi sawa wao makosa, sisi peponi wao motoni, sisi ahlul haqi wao ahlul bid'a, sio hivyo.
naam. Naam. Ndio. Yaani kama wanasema wengine Uislamu wa kimimi.
Naam, haya kabisa, wala halipo katika Uislamu.
Mimi wao Hilo unalikataa kabisa Sheikh Hatim, bali halitakiwi lapo. Ili turudi katika maneno yetu ya mwanzo katika kipindi cha leo kwamba ili tujidhibiti mbele ya makafiri watuone kwamba tuko wamoja, basi hilo linawakera la kuwasumbua akili zao sana.
Naam,
Hadithi yetu ya tatu katika swala zima la kudhibiti nafsi, la taghdab Sheikh Hatim.
nguvu ya Muislamu kweli ni katika vita ya wakafiri. Wewe utaona mtu ana mahasira na ndugu yake Muislamu kwa sababu kasema kitu, lakini leo makafiri wanatukana Mtume, wanamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatukana Uislamu, wanatukana wewe, hata hutingishiki, hamna hata ile ghadhab.
Ndio. Qur'ani, subhanallah ta'ala.
Siku ya Palestine ilivyokuwa inapigwa zen, kuna vijana wanatazama mpira mechi, iko wapi ile ghadhab katika ile mechi unapotazama mpira?
La ilaha
Wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wana maghadhab, wana mahasira, timu yetu imefungwa.
La ilaha illallah. Naam.
Ile hasira si bora ingekuwa katika ndugu zetu waliokuwa wanauliwa, ndugu zetu Waislamu wa Filistini wanauliwa, nyewe mnacheza mpira.
Allahu akbar.
Haniambia hiyo hasira kweli?
Subhanallah, subhanallah.
Hali hiyo hasira Mwenyezi Mungu anatakabal?
Hapana, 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 hapana.
Unaona watu baada ya siku ya pili ya mechi, Sheikh Rashid, tuna watu kazini, ndugu Waislamu hawazungumzi kwa sababu huyu timu yao imeshinda timu hii, basi hawazungumzi.
Ndio.
Hebu niambie, si ujahili huo?
Subhanallah. La ilaha illallah. Na hii ndio linatuweka nyuma Sheikh Hatim.
Tuko nyuma sana Sheikh,
La ilaha illallah.
tuko nyuma sana, lakini alhamdulillah rabbil alamin, yani kuna amal, kuna hope.
Nasikitika sana. Naam. Naam, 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 naam.
Kila mara wadhakkir fa inna,
Dhikra tanfa'u almu'minin. Na sisi hapa tunakumbushana.
tunakumbushana.
Jazakallah khair.
Naam,
Sheikh Hatim, hadithi yetu ya mwisho, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi. Bila shaka hili linadhibiti kiungo ambacho ni muhimu sana katika mwili wa binadamu.
mimi naona wivu Sheikh Rashid, wivu wangu kama ndugu zetu almuhajirin wal ansar walipata fursa kuonesha mapenzi, walitoa majumba yao, walitoa pesa zao, walitoa mali zao, kila kitu kuwapa ndugu zao waliokuwa hawajui wala hawajawahi kuwaona.
Subhanallah ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Subhanallah, subhanallah.
Sisi leo kitu gani tulofanya kwa ndugu zetu tuliokuwa hatujawaona wala hatuwajui, sawaan wako Suria, wako Yemen, wako Afrika.
Laitani kuntu ma'ahu. Subhanallah. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sio lazima umjue mtu kwa sababu upate kumsaidia.
Almuslimu akhu almuslim.
Popote ukiona Waislamu wana shida, basi wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, wewe ndio mtu wa mwanzo wa pale kuwasaidia wenzio kadra haja yako, hata kwa neno zuri.
Falyatanafas. Allahu akbar. Ndiyo, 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 ndiyo.
Ile kuinua simu kuwaulizia ndugu zako Au kuenda kufunga safari kuwatembelea ndugu zako Waislamu kuona hali zao, ni mapenzi makubwa sana.
Ndiyo. Ndio.
Sio watu wote wanataka pesa zako.
Allahu akbar. Ndio.
Mara nyingine watu wanataka mtu awasikilize, mtu awapende, mtu awape heshima.
Tabasamu.
Sio unakwenda kule unajiona wewe Mwarabu, una kanzu safi nini, unaona wengine unawadharau.
Naam. Duni. Naam, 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 naam.
Dharau ni kitu kikubwa sana Sheikh Rashid, kinaua dini.
Bila shaka. Bila shaka, bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Kinaua dini.
Naam.
Sisi tumezaliwa Waarabu, hatukuchagua.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Wala kuwa Mwarabu huingii peponi kwa sababu wewe ni Mwarabu.
Kabisa. Wala sio kwa sababu mtume wenu ni Mwarabu.
Kitu kitatuingiza peponi ni huyu moyo
Naam. Ucha Mungu. Illa man ata Allah biqalbin salim.
salim.
Ndio maana hadithi hii inadhibiti moyo.
Naam.
Sasa vipi mtu ataweza kushughulikia moyo wake Sheikh Hatim, mwisho wa siku ajikute kwamba yeye anakwenda sambamba na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Naam. Mimi nahisi daiman moyo ni kama muscle yoyote katika mwili. Wewe ukitaka kukimbia, si lazima ufanye mazoezi.
Ndio. Naam.
Moyo hivyo hivyo. Moyo hivyo hivyo.
Ndio.
Unataka practice, unataka tamrin.
Ndio.
Kila siku unajaribu kitu kitakukaribisha na ndugu zako. Jaribu wewe siku moja, tazama simu yako, namba zote, chagua mtu alikuwa katika familia yako, rafiki yako, miaka hujazungumza naye. Inua simu, piga simu, salamu alaykum fulani, hujambo, habari yako, nimekukumbuka leo.
Yes. Allahu akbar. Allahu akbar.
Bas, mapenzi.
Allahu akbar.
Funga safari, kamtembelea mtu, nenda hospitali. Mara nyingine wewe unakwenda kutembelea wagonjwa hospitali, unakwenda kwa yule mgonjwa wako, karibu yake kuna kitanda mtu mgonjwa, hata kumwamkia unamtazama wewe.
Ndio. Tena anakutazama maskini.
Hata kumwamkia humwamkii. Wewe umekuja kumtazama mgonjwa wako, yule hana haki?
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah ta'ala.
Ana haki.
Na hii nimeijaribu Sheikh Hatim mwenyewe, yani athari za kuona na watu ambao si watu wako ina athari kubwa sana, mpaka yule mwenyewe anashangaa, huyu jamaa mbona amekuja hanijui, simjui, lakini athari yake inaita raha sana.
Naam. Na mapenzi mengine watu wengi wanasahau kuwapenda watoto wetu. Tumekuwa sisi hatuna mapenzi na watoto wetu.
Subhanallah. Nini sababu Sheikh Hatim?
Watoto wadogo tumeshughulika, Sheikh Rashid.
La ilaha illa Allah.
Tuna simu, tuna TV, tuna makazi yetu, lakini mtoto mdogo kumuingizia furaha moyoni, labda ni sababu wewe kuingia peponi.
Ndio. Allahu akbar.
Kwa hiyo wewe ni fursa.
Bila shaka, bila shaka.
Fursa. Leo mtoto ukimpa mapenzi na yeye mdogo, basi insha Allah ukawa wewe mtu mzima, yeye atakurejeshea ile mapenzi.
Na hawezi kusahau katika dua Sheikh Hatim.
Na vile vile mke wako, wazee wako, majirani,
Naam. Ndio.
usikose thawabu za kupenda watu, huo unajifikiria mwenyewe tu.
Wala usikose fursa ya kupendwa.
Fursa.
Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almu'minu ilfun ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yulaf.
Naam, naam. Naam, mimi nitakwambia kitu Sheikh Rashid, kuna vitu fulani mimi daima naomba katika sala yangu.
Tafadhali.
Kitu cha mwanzo, ad-din, al-hidayah, al-akhlaq, al-ilm, al-hikma, hubbi an-nas.
Tabia, elimu. Allahu akbar.
Hivi vitu vitano: ad-din, hidayah, al-ilm, al-akhlaq, al-hikma, hubbi an-nas.
Yarudia tena. Dini kwanza, si ya Elimu, tabia, hikma, mapenzi ya watu. Allahu akbar.
Hizi ndo dua zangu tano, ndo daima mimi naziomba kwa sababu nahisi ndo umuhimu wa dunia hii ni vitu vitano.
Mwenyezi Mungu aturuzuku hayo sisi na watazamaji.
Amin.
Sheikh wetu Hatim, sijui labda katika dakika moja iliyobaki unataka kumwambia nini mtazamaji Sheikh Hatim?
Amin. Nataka kuambia ndugu zangu watazamaji kama sote sisi tunajifundisha.
Ndio.
Sote sisi tuko pamoja katika hii meli ya Uislamu.
Naam. Bila shaka.
Na kila mmoja kwetu ana nguvu na ana uwezo katika manake area fulani, upande fulani, na ana pia dhaifu katika upande mwingine.
Uwezo upande fulani. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe ukihisi kama una nguvu katika mahaba ya watu, basi shughulika pale. Na wewe kama una nguvu katika maneno mazuri, shughulika upande huu.
Ndio.
Wewe ukawa uzuri, una nguvu katika ibada, shughulika pale, kwa sababu Ndo Mwenyezi Mungu akakupa pale fursa ya kuthibitisha imani yako.
Ndio. Naam. Ndio. Na ndio Mtume alikuwa akigawa vyeo fulani, aqra'ukum fulani, Bilal, kisa cha adhan, ameota ndoto ya adhan mtu mwingine, lakini akasema mkabidhi, muhifadhishe Bilal kwa sababu yeye ana sauti nzuri zaidi.
Naam. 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 Naam.
Ina maana aliyeshughulika kaota kanini, kaita habari kwa Mtume, baada ya kuwa masahaba walikuwa kila mmoja katika ushauri.
Kweli, kweli.
Mmoja alisema tufanye kengere, akasema hii ni ya Makristo, wengine akasema tuwashe moto, akasema hii ni ya Majusi, mmoja akasema. Lakini ilipokuja hii ndoto kwa Mtume, alipoletewa habari akasema naam, umeota, umefanya kazi nzuri, hiyo ruya haq ni ndoto ya kweli, lakini pia mpe kazi hii aifanye Bilali, ana sauti nzuri zaidi.
Naam. Naam.
Jazakallah khair Sheikh Hatim, Mwenyezi Mungu ajalie haya uliyofikisha na mengine katika mzani ya mema yako.
Jazakallah khair. Ahsant. Amin.
Tumefurahi sana kwa wewe ni mgeni wetu, bali sisi ndio wageni wako hapa Sheikh Hatim.
Amin. La la, wajib wajib. Jazakallah khair.
Jazakallah khair.
Ahsant.
Allah akujalie kila la khair na haya uliyosema na dua hiyo nimeipenda sana inshallah, na nafikiri na mpendwa mtazamaji tutaanza kuiomba iwe ni moja katika uradi wetu wa kila siku inshallah.
Amin. Biidhnillah. Biidhnillah.
Jazakallah khair. Na mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Bustani ya Maarifa, lakini pia Bustani ya Maarifa itaendelea kwa mina yake ili hatima yake uwe umejua mengi kupitia Istiqama TV, yale ambayo yanahusiana na dini yako na dunia yako na akhira yako vile vile.
Jazakallah khair. Ahsant.
Hadi kukutana katika kipindi kingine cha Bustani ya Maarifa na kuacha katika amani za Mola na rehema zake na baraka zake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi kuona.
Jazakallah khair.
Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua. Warithi wa nabia utuletea yote tunotakiwa kutambua.